Dokta, vipi?
Subiri, tunampeleka kujifungua.
You are going to be a father.
What?
Mm-hmm. Bakijacho.
Alipata kifafa cha ujauzito, tumempoteza. Pole sana.
You ruined me, you ruined me, you just ruined me, you ruined me, and now you just want me to walk into your life again. Get out! Just get out! Ningekufa siku ile wakati wamepiga risasi wakati wewe unaoa mwanamke mwingine. Would you be saying sorry to me right now? Really now? Look at you. Go. You got married, right? See this? I'm not your wife anymore.
Umeamkaje John? Pole sana.
Nani Joan?
Usijali, utapona baada ya muda mfupi.
Mimi naitwa Patrick Makomeo. Ile kalenda iko sawa?
Ndiyo, iko sawa. Leo ni tarehe 10 mwezi wa 11, uliletwa jana mchana tarehe 9.
Nakumbuka nilipata ajali kipindi natoka kwenye pambano langu la ubondia. Ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 5.
Kwa hiyo nahisi utakuwa ni bondia.
Sio nahisi mimi ni bondia mkubwa sana, naitwa Patrick Makomeo.
Basi usijali, ukipona tutaongea zaidi.
Vipi?
Safi daktari.
Kuna habari mpya? Mimi nataka kutoka sasa hivi.
Okay, kuna yule mgonjwa wa namba 2 anaitwa John. Ameamka ila fahamu zake bado hazijakaa sawa.
Oh. Sawa. Hilo huwa ni tatizo la muda.
Ndio.
Nadhani fahamu zitamrudia baada ya muda mfupi. Huwa ni kawaida sana kwa mtu ambaye amegongwa na kitu kizito kichwani.
Ndio daktari.
Sasa nikuandikia hii dawa ya usingizi, utamchoma alafu utamwacha apumzike.
Ndio. Sawa, na yule wa namba 4 usisahau kumpitia basi.
Yule wa namba 4 kabla sijaondoka nitapitia sasa hivi kumuona.
Sawa daktari.
Okay. Oh.
Habari za muda dokta.
Salama, karibu.
Asante. Hebu niambie, mgonjwa wangu aendeleaje?
Karibu keti.
No. Kukaa bila kufahamu mgonjwa wangu aendeleaje?
Have a seat please, Mr. K.
Oh, okay. Niambie.
Mgonjwa wako amezinduka.
Oh. Wow. Thank you God. Yuko namba 8, nende nikamuone mara moja.
Hapana. Hauwezi kumuona kwa sasa hivi. Amezinduka lakini bado hajarudiwa na fahamu vizuri. Kwa hivyo sio rahisi kumuona kwa muda huu.
Samahani dokta. Naomba unielewe vizuri. Nielewe vizuri hapa. Mimi nahitaji nikamuone, ni ndugu yangu.
Nahitaji nikamwone. Unaponiambia kazinduka, mimi na hamu ya kusikia walau neno lake moja. Eh?
Hawezi kuongea bado.
Shit. Sasa dokta, una maana gani kuniambia kwamba amezinduka?
Mr. K, unakumbuka hali ambayo ulimleta mgonjwa wako hapa?
Yes.
Alikuwa hajitambui kabisa.
Sawa.
Kwa hiyo kwa uwezo wa Mungu leo ameweza kuzinduka, lakini bado fahamu hazijamrudia vizuri. Kwa hiyo hawezi kuongea chochote na hawezi kumuona kwa muda huo.
Anyway, hakuna sindano yoyote ambayo tunaweza tukamchoma ili apate fahamu vizuri vizuri aongee?
Sikiza nakwambia Mr. K. Kupona ni process. Kwa hiyo atafikia huko anakotaka wewe kuongea. Lakini kwa sasa hivi hatuwezi kulazimisha.
Mbona unaweka vizingiti? Yaani kila kitu hakiwezekani, kila kitu hakiwezekani, hakiwezekani. Hebu nielewe vizuri. Yule mimi ni ndugu yangu, ni mgonjwa wangu, nimemleta mimi hapa hospitali. Mnaponiambia amezinduka, mimi kuna vitu nataka nifahamu kutoka kwake, walau kidogo neno lake mimi nilisikie. Sasa mnaponiambia kwamba hawezi, wewe umeniambia ameshazinduka. Kuzinduka maana yake nini? Si maana yake mtu anaweza kuongea, anaweza kuona, fahamu zimemrudia, si ndivyo?
Hapana. Kwa hiyo wewe nia yako aongee. Na vipi nikikwambia kwamba tukilazimisha hivyo unavyotaka wewe, mgonjwa atarudi katika hali yake aliyokuja nayo? Unahitaji mgonjwa wako apone? Basi naomba ufuate vile tunavyokuelezea. Sorry.
Of course. Yeah, no problem. Yeah, okay. Ah, okay. So maybe I'll check you maybe like after 2 or 3 days, yeah? Yes, okay. Okay, no problem, no problem. Yeah. Darling.
Dorcas, yaani mimi napiga honi muda wote kumbe uko hapa. Majibu ya hospitali yamesemaje?
Sasa utaendelea kuwa hivyo mpaka lini?
Niko sawa tu.
Oh, no. Rebeca, mimi nakujua. Hauko sawa. Na najua kwa nini uko hivyo. Lakini hiyo sio suluhisho ya tatizo. Rebeca. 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 Kitu gani nimesema kimekuuzi mpenzi?
Unahisi kwamba mimi naona furaha sana au najisikia raha sana kuwa hivi nilivyo sasa hivi, si ndio? Unadhani maneno ya mamako hayaniumizi? Going around kusema kwamba mimi natoa mimba kila siku iendayo kwa Mungu. Unadhani haini affect?
Rebeca, nilishakwambia achana na maneno ya watu. Mimi ndo naishi na wewe. Mimi ndo najua matatizo yako na yangu pia. Kwa hiyo achana na maneno ya watu bana. Achana na maneno ya watu wa nje. Yana faida gani?
Daniel, mamako ni mtu wa nje? Just per se, mamako ni mtu wa nje?
Unapopanda unategemea mavuno. Lakini sasa kwa mwanangu imekuwa tofauti. Sioni mavuno. Unajua mimi ninapokuja nyumbani kwako huwa nahitaji kusikia kelele. Nyumba imepooza yani. Nahitaji kelele ya kuitwa bibi, bibi, bibi. Umelizika kabisa na hali hii.
Sasa mama, hapo tuko tunaingilia kazi ya Mungu. Kwa sababu kuzaa ni majaliwa mama. Hakuna mwanadamu anayepanga kwamba hivi na hivi na hivi. Tunapanga ndio, lakini Mungu anakuwa anajua na nini tunachokusudia na yeye ndo anatupa. Kwa hiyo mimi naona bado hatujachelewa mama.
Ndio unavyojidanganya kwamba kuzaa ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Unajua mimi na habari za mke wako?
Habari gani?
Nina habari za mke wako kuwa anatoa sana mimba. Usishangae, ndo nakwambia. Habari zimetapakaa. Anatoa mimba au anatunza shepu sijui isije ikaharibika. Wewe unafurahi tu unasema mama naishi maisha mazuri. Unaishi maisha mazuri wewe?
Mama, mimi nafikiria hujaja kunivunjia heshima mama. Na mimi sija kuvunjia heshima. Maneno gani hayo unaongea?
Mimi ni mama yako. Umenisikia? Hivi kama mimi na baba yako tungeishi kama wewe ulivyoishi na huyu mwanamke miaka yote hiyo, unafikiri ingekuwaje? Nisikilize mwanangu Daniel. Amka. Umenisikia? Amka, mimi nahitaji wajukuu. Tatizo lako umezoea kuburuzwa buruzwa tu. Nahitaji kupigiwa kelele mimi. Bibi, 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 nikiingia humu kelele tu. Yaani hiyo ndo furaha ya mzazi yeyote.
Do you know jinsi gani maneno ya mama yanachukuliwa kwa uzito? Do you know jinsi gani maneno ya mama yanani affect mimi? Mimi nayapokeaje? Yananiweka kwenye situation gani? Do you have any slightest idea?
Unajua mke wangu,
Kuna jambo nataka nikwambie. Mwenyezi Mungu akosei. Na wanasema ambaye anachelewa kupata anapata kingi. Kwa hiyo just relax. You never know. Siku anakubariki pap, watoto sita. Baadaye tena unarudi tena kumwambia Mwenyezi Mungu, kwa nini umenipa mzigo mzito nashindwa kuubeba? Kwa hiyo nachotaka nikwambie ni kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Najua mume wangu, lakini wakati mwingine kama mwanamke tena dokta, na nimesaidia wanawake wengi sana katika matatizo ya uzazi na wanafanikiwa, lakini mimi na umri wangu mpaka leo, mwaka sijui tunaenda watano sasa hivi sipati mtoto, lazima nijisikie vibaya.
Rebeca mpenzi,
Don't. Just don't.
tatizo letu sisi tunatumia muda mwingi sana kuangalia matatizo na maneno ya watu, bali tunatakiwa tutumie muda kuangalia jinsi gani tunatatua matatizo yetu. Rebeca, come on.
Okay. So ulitakaje?
Mimi nataka tuanze kuangalia jinsi gani ya kupambana na hili tatizo, huku tukiwa tumeziba masikio kabisa, yaani tusisikilize watu, kwa sababu maneno ya watu obviously ni ya kutaka kutukatisha tamaa. Come on darling.
I just want to be myself.
So, unataka kwenda wapi? Unataka kwenda wapi?
Just please nipe break. Nahitaji kuwa peke yangu.
Ah, peke yako vipi Rebeca?
Please, darling.
Matatizo. Na mimi sina matatizo. Kwa hiyo ni muda. Wakati tutafika na tutafurahi. Na nafikiri sasa tutapata wakati mzuri wa kupata watoto kwa idadi ambayo tutakuwa tunahitaji. Na watakuwa wanakimbizana na watoto hapo mara huku mara huku. Si ndio? Kwa hiyo nimekuwa pamoja na wewe kwa sababu mimi kama mwanaume pia najua, kwa sababu mimi pia nahitaji. Lakini lazima tujue kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Okay? Don't worry.
Niangalie.
Sasa Karen, samahani, kuna mgonjwa ambaye yupo chumba hiki, ndugu yangu mimi. Sasa mgonjwa huyu huwa hapendi sana kuona watu wengi wakiwa wanaingia ingia ndani kumuona na nini, huwa hajisikii vizuri. Sasa naomba unisubiri hapa ili nikamuone, alafu endapo atakuwa ameridhia mtu mwingine kuingia, basi nitakwambia uingie, lakini kama atakuwa hajaridhia, basi utakuja siku nyingine kumuona.
John, vipi? Unaonekana unaendelea vizuri sasa eh?
Nashukuru Mungu. Nani bora hata mngeniruhusu nikaenda nyumbani.
Tunaomba utupe siku moja ama mbili tuendelee kukuangalia zaidi ili uweze kupona vizuri zaidi ndio uende nyumbani.
Ah, mimi nishachoka bwana.
Oh, Nesi, habari za kazi?
Salama, karibu. Mpwa wako anaendelea vizuri sasa.
Eti, eh? Nashukuru sana.
John, nakuacha na mjomba wako.
Unajua unachokifanya ni sawasawa na mbuzi kumng'ata mchungaji wake. Yaani mimi nimemleta mgonjwa wangu hapa ili atibiwe, na sasa hivi namtaka mgonjwa wangu, wewe unaanza kuniletea kiburi kunizuia mimi nisiondoke na mgonjwa wangu. Nitaondoka naye.
Kuna dokta mmoja ametoka nje, ni specialist wa magonjwa ya uzazi.
Rebeka mimba anapata, anaenda hospitali anazitoa, si chini ya 5. Mimi habari zake ninazo. Si chini ya 5 kashaenda hospitali katoa mimba.
Rebeka anatoa mimba?
Anatoa.
Hivi unafikiri mimi na baba yako tungeishi kama wewe na Daniel? Daniel ungempata wapi?